Kwa majina naitwa Jackson Fabian Malagila, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia mwaka wa pili, nachukua bachelor degree ya International Relations and Diplomacy. Niko mbele yenu siku ya leo kwa ushauri mdogo kwa vijana wenzangu kwamba vijana tunapitia changamoto mbalimbali za maisha, hivyo tunatakiwa tuzifanye changamoto hizo kuwa kama daraja kwa ajili ya mafanikio yetu ya mbeleni. Vijana tumeumbwa kuumba, hatujaumbwa kwa ajili ya kukaa tu mitaani na kufanya shughuli ambazo hazieleweki. Hivyo vijana wenzangu, napenda kuwashauri kwamba Tanzania ina fursa nyingi sana. We are in the land of opportunity. Hivyo vijana wenzangu, tuzitumie fursa hizo kuijenga Tanzania yetu. Sisi kama vijana wenye nguvu tunatakiwa kufanya kila kitu ili kuifanya Tanzania yetu iwe inajivunia vijana wetu kama Watanzania. Na pia vijana tuna fursa mbalimbali za elimu. Tukumbuke kwamba elimu ni ufunguo wa maisha yetu sisi. Hivyo tusikate tamaa katika swala la elimu kama vijana, japo kuna changamoto nyingi sana vijana wengi wanazipitia. Unaweza ukakata tamaa katika elimu kwa sababu ya fedha. Hivyo vijana wenzangu, na ushauri kwamba hatupaswi kukata tamaa. Maisha yana changamoto nyingi sana sana sana, lakini tusikate tamaa kupitia changamoto hizo. Changamoto zipo kila siku. Kwa maisha ya binadamu, changamoto ni jambo ambalo haliwezi kupingika. Hivyo vijana wenzangu, na washauri kwamba changamoto hizo tuzifanye kuwa madaraja. We have created to create, and always I say forward ever and backward never. Kusonga mbele daima, nyuma mwiko. Asanteni sana vijana wenzangu, nawakaribisha katika ulimwengu huu wa sasa ambao ni ulimwengu wa maendeleo. Ndio vijana wenzangu, tunatakiwa tujishughulishe na kila namna na kila njia kwa ajili ya kufanya kitu ili kuijenga Tanzania yetu. Sisi ndio future ya miaka ya mbeleni. Hivyo tunatakiwa tuangalie kwamba baada ya miaka 5, 2, 3 utakuja kuwa nani. Hivyo usijidharau wewe mwenyewe. Tunapitia changamoto nyingi sisi kama vijana, lakini hatupasi kujidharau. Ujue kwamba pia na wewe ni wa thamani sana. Wewe pia umewekwa nchini Tanzania kwa sababu we are in the land of opportunity. Tanzania ni ardhi yenye opportunity nyingi. Tuzitumie opportunity hizo kama fursa mbalimbali katika njia mbalimbali bila kukata tamaa, ili siku moja sote tupate kusonga mbele na tufikie chachu ya mafanikio yetu. Asanteni sana.